Mwanamume mmoja ameuawa baada ya jaribio lake la kutaka kusuluhisha mzozo wa mtu na mkewe kugonga mwamba eneo la Tudor mjini Mombasa. Kulingana na mwenyekiti wa nyumba kumi, jamaa huyo alidungwa visu mara kadhaa alipokuwa akitaka kumsaidia mwanamke aliyekuwa akipata kichapo, sababu kuu ikidaiwa kwamba alikuwa akitumia dawa za kupanga uzazi kisirisiri. Wawili hao, mtu na mkewe, sasa wapo katika kitengo cha hali mahututi katika hospitali ya Coast General mjini Mombasa. Hata hivyo, majirani wanadai kwamba wawili hao wamekuwa na ugomvi kwa muda mrefu.
Bwana tulimuuliza vizuri, kwa nini unagombana na huyu bibi na unamwambia atoke? Akasema yeye amekaa muda mrefu na huyu bibi na huyu bibi hataki kumzalia mtoto, so shida yake yeye alikuwa anataka mtoto. Alafu tukamwambia basi kama ni mtoto, huyo mtoto haiji haraka na mtoto kuja si mpaka kwa maelewano. Akasema yeye hawezi kukaa bila kumzalia na anapata huyu bibi akinywa madawa, haelewi ni madawa gani, bibi anafanya biashara na kuja usiku akimuita waelewane waongee, bibi hataki kumsikia.
Hakulala mle, alirudi alfajiri akamshambulia huyo mama akiwa ako katika shughuli za kutengeneza vitu vyake vya biashara, huwa anarauka sana. So akifika kitu saa 9 10 ndiye akavamiwa na huyo mwanaume, akakimbia akaingia kwa nyumba ya jirani. Kuingia kwa nyumba ya jirani katika ile shughuli ya kurusha visu, akadunga mke wake sana, mke wa huyo jirani. Yule mzee naye alikuwa amelala kwenye kiti nje, alipojaribu kwenda kujua ni nini inaendelea, bahati mbaya akamdunga mahali pabaya. Tulipomfikisha hospitali akatuacha. Lakini yule ambaye ndiye alikuwa akidunga watu, ambaye namuita mdungi, yeye alikuwa kwa hali mbaya, kwa sababu kuna jirani moja alikasirika akampiga kwa rungu kwenye sikio, yuko.